Okay, ni siku moja nzuri sana mabibi na mabwana, wavulana na wasichana, inakuwa imekaa vizuri zaidi. Leo ni ile siku ya kilele cha maadhimisho, naweza nikasema mashindano ya Miss na Mr Domeco 2019 2020. Tunaenda kuangalia, tunaenda kumchagua Miss na tunaenda kumchagua Mr ambaye atakuwa anakiwakilisha chuo vizuri. Kuna vitu gani ambavyo vinazidi kuendelea mimi sifahamu, lakini endelea kukaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24. Tunakuja kukujuza kwamba Miss ni nani na Mr ni nani. Tunazao tukatazame kila kitu ambacho kinazidi kuendelea. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa vipi?
Safi.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Neema Zabuni.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Mwanzo wa mashindano mpaka hivi sasa mashindano yalikuwaje?
Mwanzo tulivyoanza mazoezi yalikuwa magumu, yani catwalk ilikuwa naziona ngumu, madam wakawa wanatufokea, tembeni vizuri, kitu tunaona kama wanatuonea, kumbe wakawa wanatufundisha ili tuwe vizuri.
Lakini unasema kwamba kutembea ilikuwa ni kitu kigumu.
Ilikuwa kitu kigumu, lakini nilivyozoea nikawa naona kawaida.
Hatimaye sasa hivi umeshiriki, umeshinda Miss Domeco 2019. Utatumiaje umisi wako ukitangaza chuo pamoja na vitu vyote ambavyo vinapatikana Dodoma?
Vitu vinavyopatikana Dodoma au kwa chuo tu? Kote. Kwa chuoni mimi nitakitangaza chuo changu kwa kutembelea sehemu mbalimbali, kuambia watu kwanza chuo chetu, kwa sababu chuo chetu ni kizuri, kina vifaa vingi vya kutosha ambavyo vinatusaidia in short wanafunzi wote.
Vipi katika sasa hivi umeshinda na vipi kwenye masuala mazima ya utalii, vipi utaconvince vipi watu kutokana na wewe tayari ushakuwa Miss?
Kwa utalii, maana nchi yetu ya Tanzania sawa, kwa utalii watu wengi sana hawapendelei kwenda kutalii, sijui yani hawaelewi. Mimi nitafanya yani juhudi kuweza kuwasisitiza watu, kuwaelimisha kuhusiana na utalii ili watu waweze kwenda kutembelea mbuga za wanyama na kadhalika.
Na ushawahi kufuatilia mamisi au ushawahi kushiriki au huu ndo mwanzo?
Sijawahi kushiriki ila tu naangaliaga.
Na huu ndo mwanzo.
Ndo mwanzo.
Experience unaionaje?
Ipo kawaida, japo kuna changamoto
Changamoto kama
nyingi tu.
unaweza kutajia hata mbili tatu hivi.
Changamoto tu nyingi, unakuwa watu wakishaona yani mtu umekuwa miss au una cheo fulani, wanakuwa wanakufuatafuata sana, kwa wanaume haswa. Kila mtu anataka atoke na ili mradi tu naye ajisikie nipo na miss.
Utafanyaje sasa kujizuia na hiyo hali?
Mimi siwezi nikawakubalia kutokana na mtu mwenyewe na maamuzi yako.
Sasa hivi umeshashinda na tayari taji umevaa, unatarajia kushiriki mashindano mengine makubwa zaidi tofauti na haya?
Yani natarajia kushiriki mashindano makubwa. Natamani nije nishiriki Miss Dodoma, nikitoka hapo niende Miss Kandakati, nije Miss Tanzania, hata Miss Dunia pia.
Wakati labda mkiwa mazoezini ya kwa vidume vinakuja vinawashawishi kwa namna moja au nyingine.
Wapo. Hadi wengine niligombana nao, ila niliweza kuzikwepa hizo changamoto kwa sababu mimi mwenyewe yani sipendagi ujinga.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi nawapenda tu na nashukuru kwa wale ambao walikuwa wananisupport kipindi chote cha mazoezi.
Umekuja na mama eh?
Nimekuja na mama yangu mdogo, wadogo zangu, kaka zangu wamekuja.
Mara ya kwanza wakati tunaambiwa kwamba anashiriki umisi, wao walipokeaje?
Walifurahi.
Kabisa. Asante sana.
Asante.
Vipi mzee?
Safi.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hamis.
Jinsi mlivyokuwa mnaanza shughuli mpaka sasa hivi ambavyo mmefikia, ulitarajia kwamba utakuja kushinda?
Matarajio kwa kweli nilikuwa sina. Yaani sina kwa sababu kwanza tulikuwa watu wakija mazoezini ile mtu kajipanga, unajua eh? Kajipanga kimashindano. Sometimes nampigia mtu simu namuuliza mbona umechelewa mazoezini? Anakwambia nipo mjini natafuta nguo, mara sijui nipo wapi nasubiri nguo. Kwa hiyo zile kashikashi za watu natafuta nguo nafanya hizi zilikuwa zinanitia stress. Na ukiangalia mashindano nimeshiriki, lakini nimeshiriki hivyo hivyo yani bwana niazime hiki, niazime hiki, niazime hiki ili maisha yaende. Ya, kwa kwangu haikuwa kitu rahisi.
Au kufikia wakati wa kukata tamaa baada ya kusikia simu nyingi zinaingia kwamba niko sehemu fulani bwana natafuta nguo, niko sehemu fulani natafuta nguo, au kuvunjika moyo hapo?
Sometimes ilinipa stress. Nilikaa nikasema hivi kweli mimi naweza nikaingia hata top 5 au top 3, lakini watu hapa na pale wakaniambia bwana usivunjike moyo, jitahidi, kaza, kama ushindi ni wako ni wako tu. Hivyo nikajaribu, ndo matokeo ndo kama haya.
Mapokeo ya ushindi kwako yapoje?
Matokeo ya ushindi kwangu mimi ni mazuri.
Ni mazuri kwa sababu kwanza sikutegemea, pili baadhi ya watu pia walitabiri hiki kitu, lakini sikutilia maanani kwa sababu ya hao watu ambao wanatafuta nguo, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi nimechukua kitu kizuri sana, nimefurahi sana, nimeenjoy sana, ni siku nzuri kwangu kwa leo. Yeah.
Katika kuonesha vipaji nimeona umefika pale na style moja ya kuigiza, ni style moja ya kipekee sana. Ulipanga au ni kipaji chako kwamba mimi talent yangu ni kuigiza?
Actually mimi na kipaji hicho cha uigizaji. Napenda sana kuigiza, napenda sana. Kwa hiyo ilipofika wakati wa talent nikasema kwa nini nisifanye hiki kitu? Nikafanya kile kitu kwa sababu wengi walikuwa wanaimba, wanacheza, lakini mimi nikaamua niende na kitu cha tofauti. Yeah.
Utatumiaje sasa umista wako kuendeleza kipaji chako ambacho upo nacho?
Kwanza uhamasishaji, kwa sababu vijana wengi wanaonekana kuogopa kuingia katika mashindano kama haya. Sasa wa kiume wanaogopa sana kuingia mashindano. Kwa hiyo nitahamasisha yanapotokea mashindano kama haya vijana waweze kushiriki. Lakini kingine, mimi ni mwanafunzi natokea chuoni, kwa hiyo nitatumia fursa hii katika ku announce chuo, kukitangaza chuo kwamba tuna vipaji pia. Licha ya kusoma, licha ya kuwa watangazaji, lakini pia kuna vitu kama hivi huwa vinafanyika.
Umeona mapungufu yote toka umeanza mpaka sasa hivi mashindano yamefikia tamati?
Mapungufu yapo. Mapungufu yapo kama kukosa masponsor sometime kupishana kauli sisi wenyewe kwenye mazoezi, kukoseana. Kwa hiyo mapungufu yalikuwa mengi mengi, lakini tulijitahidi kuyaziba, tulijitahidi kuyaficha ili kusudi tufikie lengo. Yeah.
Hongera sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mashabiki niseme tu kwamba nashukuru sana support yenu ndio ambayo imenifanya leo mimi nimekuwa Mr. Domeco 2019 2020. So nawapenda sana na sio hata nisemaje ila hivyo.
Okay, asante sana.